Naitwa Edward Steven, nipo Katesh. Sehemu ilonikuta tukio kwa usiku na asubuhi nimelala. Kawa jirani akaja kugonga mlango kwamba kuna tatizo limetokea huko nje, maji mafuriko yanaanza kuingia ndani. Sasa ile kuamka asubuhi, magogo nikakutana nayo mlangoni, yameshavunja geti. Tukaanza kukimbizana kujitetea, lakini ikashindikana, maji yameshaanza kuingia mlangoni. Nimeacha familia na watoto, mama na watoto watatu ndani. Baada ya muda mfupi magogo yameshaanza kujaa ndani pamoja na maji na matope. Kilichotokea ni kwamba kitanda kimeelea juu ya maji na magogo yale. Kadiri tunavyozidi kupambana kujiokoa, kilichotokea ni kwamba ukuta upande wa nyuma wa mlango ukavunjika. Nikaondokewa na familia, watoto na mama pamoja na watoto watatu. Baada ya muda mfupi kama dakika 5 ilipopita, msamaria mwema akajitahidi kuzuia kitanda kwa nyuma. Ndo nikakuta familia juu ya kitanda, lakini wakiwa wanapambana kujiokoa. Tukafika pale kwenye eneo lile la tukio, tukaanza kupambana kuwaokoa. Tumetoka kwenye tukio pale la kuokoa wale watu, tukaondoka na familia. Baada ya muda mfupi kurudi kwenye eneo lile la tukio lililotokea, basi hatukukuta jambo kitu chochote kikiendelea, kwa sababu vifaa vyote vilivyokuwa ndani ya nyumba, chumba changu, kila kitu kimechukuliwa. Kwa hiyo kilichotokea ndio hicho.
Mama alikuwa na mtoto mchanga, inaelezwa. Ilikuwaje, hali zao zilikuwaje na alipambana vipi kuwaokoa watoto wote watatu?
Mama alikuwa na watoto watatu, na hawa watoto wake wote watatu walijitahidi kuwazuia wasichukuliwe na maji. Ukiangalia alikuwa kitanda ilibaki kidogo kupinduka kwa ajili ya mafuriko ya maji, ila alipambana yeye kwa upande wake, alijitahidi kuokoa mtoto mdogo yule wa mwezi mmoja, ilibaki kidogo naye achukuliwe na maji. Akawa yeye yuko chini amemshikilia mtoto juu ili asiweze kudhurika. Hicho ndo kitu ambacho nilichokikuta wakati napambana kuwaokoa.
Wakati tukio linatokea, wewe ulienda nje, ilichukua muda gani kurudi sasa na kubaini kwamba familia imekwisha tolewa kwa nje na ukuta umevunjwa na mama na watoto wake watatu hawapo ndani tena?
Wakati ukuta unavunjika, mimi niko mlangoni napambana na magogo yasizidi kuingia mlangoni. Sio kwamba nilikaa kimya wakati niko nje, ni kwa sababu ya kuangalia hali halisi. Lakini na familia, wakati watoto wanapiga kelele ndani pamoja na mama, baada ya muda kidogo walinyamaza. Nikajua labda wameshaondoka. Kurudi ndani nimewakuta wamepanda kitandani. Katika mazingira ya kujitetea, kuondoka kwenye hali ile ya kupunguza maji ndani na magogo yale, nikabaki mlangoni kuendelea kusimama ili magogo yasiendelee kuingia ndani. Napambana na ile hali iliyoko mlangoni, nikakuta ukuta ndo umebasti. Ulipopasuka ukuta, kilichotokea ni kwamba nimepoteza watu nyuma yangu, nikajikuta nimebaki mwenyewe. Ni katika ile hali ya kupaniki kwamba nimepoteza kila kitu, nikatoka na mlango. Nimetoka na mlango, bahati nzuri ile nageuka upande wa pili nikakuta kuna baba mmoja msamaria mwema jirani anapambana na familia ya kwangu, mama na wale watoto. Nikaitwa, nikarudi pale kwa ajili ya kupambana kumsaidia yule mzee, tukajitahidi kuwatoa wale watu pale.
Na wakati tukio limetokea ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Mimi nilishtuliwa kwamba maji yameshaanza kuingia ndani, kwamba kuna hali hatari huko nje ya geti. Ni mida ya saa 12. Mida ya saa 12 kwa sababu tulikuwa tunajiandaa sasa na ilikuwa niende kanisani asubuhi ile. Kwa hiyo ule kuitwa kwamba kuna hali hatari pale nje, ni yaani kama vile mtu amepaniki aliye kwanza aliyekuja kutufungulia kutugongea mlangoni. Tukatoka haraka ile haraka tukakutana na maji mlangoni. Wito wa serikali, serikali tunaiomba watusaidie katika wakati huu mgumu ambao umetupitia, kwa sababu ukiangalia hakuna jambo lolote tumebakiwa nalo.
Kuna mabaki ya vyakula ambavyo tulikuwa tumeviandaa kwa ajili ya kipindi hichi cha masika, vyote vimesombwa na maji, nguo, magodoro, vitanda, kila kitu kimechukuliwa ndani ya maeneo tulikuwa tunakaa. Kwa hiyo serikali ijitahidi kutusaidia kwa ajili ya maeneo malazi na mavazi pia.
Kwa sasa umejihifadhi wapi?
Mimi kwa upande wangu kama mimi nimebaki mazingira ya kazi ambayo nilikuwa nafanya kazi, lakini usiku huwa nakwenda kwa rafiki yangu, jirani yangu ambaye yuko kwa maeneo ya kazi, lakini familia nimejitahidi kuisogeza kwa wazazi wangu.